Ya Jalas pale kuna ile alikuwa ameandika kwamba mnajua anacheka nini, hii ni maajabu. Yaani mkifanana sasa ukuwe responsibility yangu, ungekuwa unafanana na mimi pia kwa kujituma na kutafuta. Iko wapi tena inapotea hapa. Anasema kwamba ingekuwa unafanana na mimi kwa kutafuta, haungefanya hii interview. So ukiulizwa what do you do for a living, unasema unafanana na Jalas.
Ah, mimi kwanza hiyo comment si niliona like si comment yenye ametoa kama mtu mwenye ni mzima. Kitu ya kwanza kama nimekosa, sasa anaweza nisamee hiyo kwa kusema hivyo. Hiyo ni views zangu kwa sababu si yeye ako huko juu, hawezi jua venye mi hujituma.
Ndio.
Watu wa sako yangu ndo wanajua kuwa najitumanga.
Yeah. Sema mafanikio ni tofauti, lakini mnajituma pia, unajituma.
Mafanikio ni tofauti. Eh, najituma, kwa sababu nalipa rent, nakula, nafanya nini, si unaona hii ni Nairobi.
Ah. Yeah.
Eh.
Najua wakati umekuja mpaka ukafika hapa Radio 47 tu barabarani na nini, kama kuna washikaji ambao walikuwa wanakuona wamekuambia wengi sana, na ni kitu fulani pia ambacho nimekiona kwamba wewe bwana tafuta kazi.
Niko na kazi, si ati sina kazi. Nilitaka anishike mkono at least nikue Nikuwe mahali better.
Akusaidie. Yeah.
Unajua ukikuwa mahali better, at least life inaanza kuwa better pia. So unajua hata wewe kuna time ulikuanga block.
Yeah.
Hiyo block ama shimo, tunaitanga block ama shimo. Hiyo si place poa.
Ulikuwa unahitaji msee akutoe.
Unahitaji mtu akutoe shimo. So mimi nilikuwa tunamuomba kama anaweza nitoa shimo anitoe, si ati ilikuanga lazima ati juu tunafanana. Kwanza hiyo ya responsibility nishakubali. Mimi si responsibility yake, but unaonanga mtu yangu, kuna mtu anachoranga mtu anakuja anachora tattoo yake, like anachora tattoo kama ya Sonko. At least akuwe na Sonko ndani yake.
Okay, Sonko ajue kwamba kuna mtu fulani anamkubali, anamfuatilia.
Eh, nako ndani yake. Naye Sonko kwa ku appreciate anamchukua anampea kazi ama kitu ingine. So mimi kufanana angenisaidia kwa sababu unaona hapa nje, time yenye alikuwa ameenda State House, hiyo time nilipigwa sana kwa mtandao. Ukaona TikTok yangu, nafanyanga video za TikTok, niliweza kufunga ile comment section kwa sababu watu walikuwa wananiita msaliti nini nini, huyo bro yako arudi 2027, mambo kaa hiyo.
Noma sana bro. Sasa ni kwamba hauforce anything. Wasee wanachora tattoo kwa celebrities fulani fulani wasaidiwe.
Mimi si force anything. Eh, wasaidiwe.
Wewe tu kitu ambacho unacho ni kumfanana. Na kwa sababu unamfanana unahisi kwamba akusaidie tu akushike mkono, sio kwamba una force.
Kumfanana. Si, mi sija force kwa sababu mwenyewe aliweza kunipromise anaweza nishika mkono.
Aha. Comment nyingine kutoka kwa jamaa.